Mandala, uko vizuri?
Niambie besa. Ah, mimi niko vizuri.
Pemba mbali?
Ah, Gombani tena hiyo.
Ehe.
Na nimejua kwa sababu yako unaitwa Gombani.
Kwa nini?
Migomba woni, migomba kibaya toka nilipotoka bandarini migomba.
Ya kutosha. Ehe.
Ya, niambie.
Bwana mnyama huyu hapa fainali.
Ya, tumekuja fainali. Umeona tunacheza leo fainali. Lakini nimesikitishwa na kitendo cha Yanga ambacho amekifanya.
Na nini tena? Kipi?
Tunapoongelea CRDB wameweka fedha nyingi kwa ajili ya kupambania, kwa ajili ya kutafuta influence au kutafuta nguvu na kupata kipato chao na wao. Leo wameandaa mashindano, tamasha lao kuidogosha hii mechi ionekane mechi ndogo.
Kwa nini naingilia na nini Mandala?
Ah, wamefanya hivi makusudi, sisi tunajua na roho mbaya wale. Wale Yanga wana roho mbaya. Yaani
Kwani si kila mtu anafurahia ubingwa wake?
wangesubiri kesho Jumapili, kwani lazima leo? Kwani kesho hamna siku?
Ipo.
Sasa wewe unafanya hivyo shakula ila watu sasa.
Jumapili siku ya ibada.
Hawa washakula ila watu tayari. Hata leo ibada leo, kwa kuna dini zinaenda ibadani. Sasa je, leo ukisema ibada toa.
Ehe.
Umeona kesho ipo, wangefanya kesho. Kwa kuwa shakula ila watu CRDB tayari, wangewapa nafasi leo fainali ichezwe. Alafu wafanye kesho, wao wamefanya tukio ili kuikomesha Simba isipate influence. Kumbe amesahau kwamba amkomeshi Simba, anamkomesha mdhamini. Umeelewa vizuri? Na wadhamini wa hili shindano wakaifungulia mashtaka Yanga kwa kuidogosha fainali ya leo. Yaani kitu imeniuma sana kwa kitu.
Lakini ukiangalia ukiipima hii mechi, ubingwa unapatikana kweli leo?
Simba ndio bingwa.
Azam kwao.
Nisikilize, Simba ndio bingwa. Na sisi hatujaja kuchukua ubingwa wa kuhesabu vidole hivi kama kwa wao. Ubingwa wa faini. Yaani uchukue ubingwa mpaka upigwe milioni 100, huo sio ubingwa. Sisi tumekuja kuchukua ubingwa ambao una dosari. Tunatumia nguvu zetu, passion. Hatutumii sijui nini wala nini. Ubingwa ambao sio kwa na dhambi. Ubingwa ambao umepewa baraka na Mungu. Ubingwa hauvuji damu, sio ubingwa wao, ubingwa una dhambi. Yaani ule ubingwa wa Yanga wakisubutu kupanda boti kuja huku kwa dhambi walizozipata, pale Numbu hapiti. Mimi nakwambia yaani asisubutu.
Hawapiti. Sasa Mandala, mkichukua ubingwa na kule nako kuna sherehe za ubingwa zinaendelea. Gari vipi? Mtumie ile ile?
Kwanza nisikilize Besa.
Gari ya ubingwa mtatumia ile ile?
Kwanza nashukuru, mimi niliomba viongozi wa Simba tuandae tukio pale wasipite Yanga. Na kwa hiyo limewekwa tukio, limefungwa skrini.
Big screen.
Nchi 2000, nchi 1000 limewekwa pale. Wana Simba wamejaa, tafute pa kupita, hamna njia. No way no entry, wapite huko pembeni. Wapite, yani wao wapite waone.
Lakini watasimama pale pale.
Vijana washajaa. Wasimame.
Watawapa salamu.
Tumwekea goli la Chama hivi. Wakipita wanamuona Chama nafunga.
Ndio.
Goli la Chama, Chama nafunga.
Kwenye ubingwa hapo, kwenye ubingwa hapo.
Leo tunachukua ubingwa. Na tukichukua ubingwa sisi hatufanyi parade na mwendokasi kama wao.
Wanasema wape gari lao.
Wewe hatufanyi parade na mwendokasi, wao wanafanya parade na mwendokasi. Sisi tunatembea na Eliza yetu.
Lile. Iliza.
Sisi tuna Eliza yetu.
Ishaingia.
Ah, tajiri kaniambia mkichukua kombe tu tayari kwenye Eliza. Ganga ganga ganga. Ah, mapema na Eliza yetu.
Mapema tu.
Wao wanafanya parade na mwendokasi. Iliangalia basi lao mwendokasi la Kimara.
Misimu minne sio mchezo Mandala.
Kaangalia basi lao mwendokasi.
Last dance leo.
Wewe Besa, ndugu zako nini? Kaangalia basi lao la mwendokasi Kimara Mbezi. Ndio pale ndio hapa kwenye mwendokasi.
Ile mwendo kasi.
Mwendokasi la Kimara Mbezi wanapita nalo hivi. Sisi tuna Eliza yetu bilioni 3. Yaani parade bilioni 3. Samani la kombe, samani la parade jumla bilioni 4.5 Simba Sports Club.
Mohamed Hussein anataka kuwasalimia pale Msimbazi leo.
Hawezi kupata njia kuja kutusalimia Mohamed Hussein.
Kwa nini? Ana furaha huyo.
Tushafunga mtaa. Tumefunga mtaa Vigoma tu.
Ana furaha huyo.
Vigoma tu.
Umemwona Mohamed Hussein lakini ana furaha.
Hakuna mnafiki, ana muongo mnafiki.
Anasema hajaipata muda mrefu.
Muongo. Haya, Mohamed Hussein kuwa Simba na Yanga kachukua vikombe vingi akiwa wapi?
Ndio kwanza kaanza.
Besa leo nakuuliza, no. Naambia akiwa wapi kachukua vikombe vingi?
Ndio ameanza.
Nijibu, kachukua vikombe vingi wapi?
Ameanza akiwa na Yanga.
Wapi kachukua vikombe vingi?
Akiwa Simba.
Akiwa Simba, unafiki. Waambie ache unafiki, watolee unafiki wao, sitaki unafiki.
Nani sasa tena una?
Hao wanaosema eti oh, eti kalia, eti oh nimelia.
Kwani wewe umuoni? Kwani wewe umuoni?
Nina uchungu sana, nina uchungu moto wapi?
Ana uchungu misimu minne mingi.
Eti nina uchungu sana, una uchungu. Vikombe vingi Mohamed Hussein kavipata akiwa Simba. Umeelewa vizuri? Leo unapata kupata uchungu hata kuchukua kikombe kimoja, sisi tunakushangaa. Simba leo ndio bingwa, tunakuja kuchukua ubingwa wetu Gombani.
Kwa hiyo hamtaki awasalimie pale Msimbazi leo.
Hatutaki wapite huko, watafute njia ya kupita. Simba Sports Club. Leo tupo Gombani. Umeona tuko hapa Gombani.
Nikukumbushe kitu.
Yeah.
Mohamed Hussein anachukua ubingwa huku, shafahamu eh? Haikuchukua ubingwa ule wa Panya Road ambao wa faini.
Ndio.
Anachukua ubingwa ambao ni wa halali. Sasa muulize ni ubingwa alionao, anaenda kule kupeleka salamu gani pale Msimbazi?
Na hujamuelewa tunapozungumza halali, sisi tunapiga makelele kila siku. Ubingwa wa Yanga amedhulumu ubingwa, hamtuelewi. Besa nyinyi hamtuelewi kila kukicha. Tafsiri sahihi, kwani tunasema ubingwa aliochukua Yanga sio halali? Jana bodi ya ligi imetoa tafsiri sahihi. Besa, jana Yanga amepigwa milioni ngapi?
100.
100. 100 ya nini alopigwa?
Kurudia makosa yale yale ya dressing room.
Makosa gani? Besa, rudi kwenye mpira football.
Hauwezi kwenda kubadilisha nguo nje ya nini ya uwanja. Sheria za mpira zinasema Besa, narudia, sheria ya mpira zinasema timu ikitoka nje ya uwanja ndani ya dakika 10 imejitoa kwenye mchezo kwa sababu ya kwanza, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kunakuwa wakaguzi wa nini? Kunakuwa na wakaguzi wa nini wachezaji. Unapoenda nje kubadilisha nguo na kukagua nani? Je, kama mmechoma sindano za nguvu, hoja shangaa Yanga walivyorudi uwanjani wamerudi na nguvu.
Kwa hiyo unashauri nini?
Hata kama uone Yanga walivyorudi uwanjani, wanatakiwa wapokonywe alama 3 za Simba, wapokonywe alama 3 za avuliwe bingwa Simba.
Faini haitoshi. Wavuliwe ubingwa.
Msimu huu bingwa wa ligi kuu Simba, bingwa wa FA Simba, bingwa wa Muungano Simba. Msimu huu wa mabingwa wabaki wote matapeli, hakuna bingwa zaidi ya Simba, wote matapeli. Bingwa halali ni Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Nashukuru Besa.